Okay, sasa bwana, baada ya ligi kuu ya Tanzania bara kutamatika msimu huu 2023-2024, star au MVP wanaita hivyo, unaweza ukasema hivyo au unaweza ukasema mfungaji bora wa msimu huu 2023-2024 Stephane Aziz Ki katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno pale, lakini kwa ujumla wa yale maneno unaweza ukasema tu ameweza kuandika thank you kwa uongozi mzima wa Young Sports Club, lakini mbali na uongozi akatoa asante kwa mashabiki pamoja na wadau wote wa soka katika upande wa Young Sports Club. So baada ya yeye kuandika ujumbe ule pale na akauachilia katika mtandao wake wa Instagram, mmoja kati ya wadau wa soka lakini pia miongoni mwa wachambuzi wa soka aliweza kuandika, na pia baada tu ya ule ujumbe ambao Aziz Ki aliutuma katika Instagram yake, na yeye pia akaona yes, hapa hapa ngoja niweke ujumbe wangu pia niweke andiko langu. So baada ya ujumbe wa Stephane Aziz Ki pale, naye pia akaandika andiko lake ambalo bwana andiko lake lilisema hivi: masaa mawili yaliyopita mfungaji bora wa ligi kuu msimu wa 2023-2024 na mchezaji bora namba 2 Stephane Aziz Ki ametumia ukurasa wake rasmi wa Instagram kuaga mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji wenzie na rais wa Yanga na kuwatakia kila laheri. Lakini pia akaendelea kwa kusema ilikuwa ngumu kama ambavyo Bin Kazumari aliripoti awali kwamba kutoa dola za Kimarekani 500,000 sawa na milioni bilioni 1.3 kwa mkataba wa miaka miwili na mshahara wa dola 20,000 sawa na milioni 54 kwa mwezi ilikuwa ngumu sana kwa Yanga ambao msimu ujao wanaweza kuhitaji saini ya Pacome, Yao Max ambao pia wanamaliza mikataba yao. So sharti hilo lilikuwa gumu pia na ilikuwa ni kupata walau dola za Kimarekani 250,000 upfront wakati na saini huo mkataba. So wakati huo huo vyanzo mbalimbali vinaripoti kwamba Simba Sports Club wanahusishwa pia na kuhitaji huduma ya kiungo huyo, mchezaji huyo wa timu ama MVP namba 2 wa NBC Premier League, na wao pia wamemahidi kumpa mshahara wa dola 20,000 alizotaka, lakini pia na dola 200,000 kama malipo ya awali tu, yani wanaita upfront payment, huku Yanga wao waliishia mshahara wa dola 15,000 na makubaliano maalum ya malipo ya mafungu ambayo wapasha habari wanasema mwanandinga huyo kutoka Burkina Faso na wakala wake hawakuwa tayari kwa mpango huo. So kama kweli, wacha tuone nini kitafunguliwa na andiko hili la Aziz Ki kuweza kuaga klabu hiyo ya Young Sports Club pamoja na uongozi mzima wa klabu hiyo. So Yanga watakubali waondoke licha ya ahadi ya rais wao kwamba wachezaji muhimu wote hawataondoka klabuni hapo, au kuna kitu ambacho kitaendelea, ama kweli atajiunga na mnyama. Hiyo ilikuwa ni statement ambayo alikuwa ameiandika mwenyewe, anajiita Bin Kazumari Mtipa. So hiyo story imeweza kuleta kama sintofahamu kwa baadhi ya watu, kwa sababu baada ya muda fulani alivyoandika hivyo, alivyoona oh yes, yeah, baada ya muda fulani tu Aziz Ki baada ya kuondoa ile statement tu pale Instagram, na akasema okay, na pia akatoa ya kwake. So kaona okay, ngoja tuinyake tu juu kwa juu. So baada ya kuinyaka pale tukaona yes, ngoja tuilete hapo kwako wewe mfuatiliaji ama mdau wa soka, tuangalie je, alichokiongea Bin Kazumari katika upande huo yupo sahihi ama kuna kitu hapo. So uendelea ku comment, lakini pia endelea kutufuatilia na kushare comment zako kupitia sisi. So endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, andika Furaha FM, lakini pia Furaha TV TZ, unaweza kutupata hapo, lakini tukapiga mastori mengi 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 without comment and share.